A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-mayamin wal muntajabin. Wa ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake pamoja na masahaba waliokuwa wema. Ndugu zangu, tukiwa katika darsa ya Ramadhan au Ramadhani dars, basi leo inshallah tutaangalia adabu za mahusiano katika jamii. Tutazisoma leo na kujifunza katika muda huu mchache adabu na mahusiano katika jamii. Ndugu zangu, aya niliyosoma ambayo ni aya tunaikariri sana inaosema, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa waliotangulia, lengo na madhumuni muwe wacha Mungu. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu, wanacha Mungu ni watu ambao wana sifa za kujenga mahusiano katika jamii zao. Mcha Mungu yoyote ni mtu ambaye ana sifa ya kujenga mahusiano katika jamii yake, katika familia yake, katika watu waliomzunguka. Na leo katika darasa hii inshallah tutajiuliza swali moja muhimu, na ndilo litakuwa swali mama katika mada yetu ya leo, ambayo linasema hivi: tufanyeje ili tuweze kutengeneza mahusiano ya kijamii? Tufanye nini ili tuweze kutengeneza mahusiano ya kijamii? Ndugu zangu, jawabu kwanza kabisa litapatikana katika aya hii tukufu ambayo tunaisoma katika surati Hujurati aya ya 13. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu inna khalaqnakum min nutfa ya ayyuhalladhina amanu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Aya hii inamaanisha nini? Enyi watu mlioamini, tumekuumbeni nyinyi wanawake kwa wanaume na tukajalia mataifa mbalimbali na tukajalia makabila, lengo na madhumuni litaarafu, ili muweze kutambuana. Lakini mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu ni yule ambaye anamcha Mungu. Mcha Mungu peke yake ndiyo mtukufu. Tunapotazama katika aya hii neno litaarafu, litaarafu, neno litaarafu hili lina maana kwamba mfahamiane, mjengane, mshirikiane. Angalia maneno haya matatu yote yanakuja. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba ibada ya mawasiliano, kwa maana hapa kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa mawasiliano, wa mahusiano haya ambayo tuliyokuwa nayo wanadamu na tunatakiwa tuwe nayo hivyo. Kwa hiyo aya hii kwanza inatupa jawabu kwamba hakuna tofauti yoyote. Mahusiano ni lazima. Usijione wewe ni mwanamke, usijione wewe ni mwanamume, usijione wewe ni taifa fulani, usijione wewe ni kabila fulani. Wote tuko sawa, wote tunalingana. Mwenyezi Mungu ametuweka hivyo kama alama kwamba mimi nikufahamu wewe mwenzangu ni kabila fulani, nikufahamu ndugu yangu wewe ni taifa fulani, unifahamu kwamba wewe jinsia yako ni ya kiume na wewe jinsia yako ni ya kike. Lakini lengo na madhumuni kwamba Mwenyezi Mungu anachotambua yeye kwamba Mtukufu katika wote hawa si ile hali yako ya jinsia ya kiume au ya kike, wala si hali yako ya utaifa fulani, wala si hali yako ya ukabila fulani, bali utukufu ni yule ambaye anamcha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ili tuweze kufahamu zaidi vizuri, moja kwa moja tuweze kufahamu vizuri, tuziangalie adabu za mahusiano na mawasiliano. Hizi adabu ambazo tutazisoma, tutakwenda kuzisoma, ni adabu zisizopungua 4, ambazo adabu hizi zitatufunua na kutuonyesha wazi wazi kwamba ni namna gani tunaweza kujenga mahusiano na mawasiliano katika jamii. Jambo la kwanza ambalo dini yetu pendwa ya Kiislamu inatufundisha, inatuambia ni atabasumi wa idhaharul farah, kwamba jambo la kwanza ni tabasamu na kuonyesha furaha. Yaani kwamba binadamu unapokutana na wenzio lazima uonyeshe hali ya tabasamu na uonyeshe hali ya ukunjufu wa sura na uonyeshe hali ya furaha. Hiyo bila kujalisha kwamba wewe umetoka katika matatizo au umetoka katika shida, kwa sababu kuna watu wengine yeye akishakuwa ameudhiwa huko alikotoka, akiwa amesumbuliwa huko alikotoka, basi dunia mzima iliyokuwa katikati hapa basi itapata shida, itakoma, wanasema wenyewe Waswahili, watatia adabu zao. Lakini Uislamu hautufundishi hivyo. Uislamu unatuonyesha kwamba kile kitendo cha kuonyesha furaha na tabasamu ni sawasawa umefanya ibada ya sadaka. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza, anasema tabassumika fi wajhi akhika sadaka, kwamba ile tabasamu lako kwa ndugu yako ni sawa umetoa sadaka, ni sawa sawa umetoa sadaka. Yaani hili ni jambo ni kubwa kiasi gani mpaka limekwenda kulinganishwa umetoa sadaka, umemsaidia. Na ni lazima iwe umemsaidia. Kwa nini umemsaidia? Kwa sababu ndugu zangu, hata mimi na wewe, hebu leo tukikutana na mtu ambaye siku zote yeye sura yake ameikunja, hana tabasamu, siku zote umekutana naye, huyu mtu atakuwa anakutia wewe hofu. Atakutia wewe nini? Hofu, hata kuacha na amani, kwa sababu ile namna ya muonekano wako katika sura yako itamjengea kitu kingine ambacho sio kizuri. Inatakiwa wewe umjengee furaha, umjengee ucheshi, asiwe na uoga, asikuogope. Na ndio maana kuna hadithi nyingine imesemwa na Bwana Mtume, anasema idkhalu surur fi qalbi almu'min sadaqa, kuingiza furaha kwenye moyo wa mu'min ni sadaka. Kwa hiyo utakapokutana na mwenzi wako ukakutana naye ukatabasamu, ili tabasamu tayari umeshalipa sadaka, ili tabasamu umeingiza furaha, ile ukunjufu wa sura yako tayari umeingiza furaha. Lakini jambo hili lina faida kubwa sana, swala la kukunjua sura au kama walivyoliita wenyewe tabasumi wa idhharul farah, tabasamu na kuonyesha furaha, ni swala ambalo kisaikolojia ni swala ambalo la muhimu sana. Wanasema kwamba swala hili hujenga nini? Mahusiano chanya ya kijamii, mahusiano chanya ya kijamii. Lakini vile vile hupunguza social anxiety, ambazo wasiwasi wa kijamii inapunguza. Lakini tatu, hupunguza emotional connection, yani wanasema muunganiko wa kihisia. Inaongeza muunganiko wa kihisia. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana, kwa sababu inatakiwa wanadamu tuwe na mahusiano chanya na jamii zetu. Inatakiwa wanadamu tuishi bila ya wasiwasi katika jamii zetu, kwa sababu wasiwasi wako wewe ndio utakaosababisha wasiwasi wa watu wengine. Inatakiwa watu tuwe na muunganiko wa kihisia. Nachokihisi mimi, furaha yangu mimi lazima ireflect kwako wewe. Hilo ndio swala ambalo linatakiwa katika Uislamu na ni faida kubwa sana kwa binadamu na ndio ustawi wa binadamu kwa ujumla. Lakini hasara inakuja, wanasaikolojia wanatufunza vile vile. Wanasema kunajenga ubaridi wa kimahusiano, Kunaonekana, yani kuonekana mkali au mwenye kiburi. Unaweza kushangaa mtu anakuona huyu jamaa ana kiburi, kwa sababu ukipita we haunaga tabasamu. Kuongeza kuto kuaminiana. Yani utakuta watu hawaaminiani. Kwa nini yule akipita pale mbona amekunja sura sana? Mbona hana furaha? Mbona hana hivi? Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanaishi katika mazingira ya kuogopana na sio mazingira ya kuwekana karibu. Lakini jambo la pili, tufanye nini ili mradi tuweze kuwa na mahusiano na mawasiliano mazuri katika jamii? Jambo la pili, alkalamu tayyib. Alkalamu tayyib, yani kwa maana ya maneno mazuri. Maneno mazuri. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya, waqulu linnas husna, na muambie watu maneno mazuri, au semeni na watu kwa maneno mema, msiongee maneno ya ovyo ovyo. Na hata Mtume akaja kulisema kalimatu tayyiba sadaka, neno jema ni sawasawa umetoa sadaka. Yani kwa lugha hizi kwamba haitakiwi kuongea na watu kwa lugha kali, kwa lugha za ukali, kwa lugha za kujeuri, kwa lugha ambazo zinaonyesha kuna kiburi ndani yake na matusi au kuna kukejeli. Hapana, hizo sio lugha nzuri. Mtu yoyote kiubinadamu na kihisia, akiona unamsemea maneno makali, akiona unamsemea kejeli, akiona unamtukana matusi, unaongea lugha ambazo hazieleweki, amini nakwambia hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaweza yakawezekana. Lakini vile vile kisaikolojia wanasema maneno mazuri huwa siku zote yanajenga trust, yanajenga respect, yanajenga psychological safety. Ni kwa maana kwamba yanajenga uaminifu, heshima na vile vile yanajenga usalama wa kihisia. Haya maneno mazuri siku zote. Saikolojia ya mwanadamu inahitajia uaminifu. Saikolojia ya mwanadamu inahitajia heshima. Saikolojia ya mwanadamu inahitajia usalama wa kihisia, sio kudhuriana kihisia. Kwa hiyo wanasaikolojia wanasema wakati unaongea maneno mazuri, ile ni sadaka umeitoa, tena sadaka kubwa sana umeitoa. Unapoongea maneno mema, maana yake utasababisha heshima, utasababisha kuaminiana, lakini utasababisha hisia za watu zitabaki salama, zitakosa yale maradhi yanayoitwa psychological disorders, yatakosekana, yani maradhi ya kisaikolojia. Unajua mwanadamu ukiwa unamdhihaki kila wakati, ukiwa unamtukana au ukawa unamkejeli, utamuona mtu huyu mara muda mchache sana mtu huyu anaweza akafanya nini? Akabadilika. Lakini vile vile na mwisho kabisa kwamba maneno mabaya nayo kwa kinyume chake, wanasaikolojia wanasema haya yanajenga emotional damage, yani jeraha la kihisia. Siku zote ukimwambia mtu maneno ya ovyo ovyo, utakuta kwamba unamjeruhi, unaacha athari katika moyo wake au katika hisia yake. Lakini vile vile analeta conflict, yani kwa maana migogoro. Migogoro inakuwa mingi sana kwa sababu ya kuto kuongea maneno mazuri. Ndugu zangu, tushikamane sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tushikamane sana na jambo la kuonyesha ukunjufu wa sura. Hiki ndio kipindi cha kujijenga. Kwa sababu mcha Mungu ambaye anautafuta ucha Mungu wake mwezi kama huu ni lazima ajijenge katika tabasamu ili aweze kutengeneza mahusiano mazuri. Lakini pili, inatakiwa huyu ajijenge katika kuongea na watu vizuri, ili mradi tu huyu mwanadamu aweze kuwa ni mtu wa sawa na aweze kuishi na jamii yake. Lakini ajaribu sana kusalimiana na watu kwa mikono, lakini vile vile aweke mionekano na adabu za nje, mionekano na adabu za nje kwa kupitia usafi na kadhalika. Haya ndiyo mambo pekee yanayoweza yakajenga mahusiano na mawasiliano katika jamii.